A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. A'dhamallahu ujurana wa ujurakum. Wapenzi watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Natumai muwazima katika wakati huu. Tumekutana tena katika mazungumzo yetu kuhusiana na kiongozi Shahid Asaid Ayatollah Ali Al-Husseini Al-Khamenei. Na katika maendeleo ya mazungumzo tumezungumza pia, tuliona pia vizuri tuzungumze kuhusu wananchi ambapo ni Wairani ambapo yeye anatoka huko na watu aina gani. Tumezungumza kiwango fulani tukaweza kuwajua. Sasa kitu ambacho tungependa kuzungumzia kwa sasa ni kwamba nguvu yao katika kupigana ni nini, au silaha ambayo walio nayo ambayo wanaitumia katika makabiliano na kukumbana na jeshi la Amerika na jeshi la Israel ni kitu gani? Mwanzo kabisa kitu ambacho labda ni tungeanza kuzungumzia ni kuzungumzia kuhusu vita, aina za vita. Wajuzi wa vita wanasema vita viko aina ngapi? Wajuzi wa vita wanaelezea, wamegawanya ya kwamba vita siku za nyuma zilikuwa aina fulani, ikaendelea zikabadilika zikabadilika mpaka tumefikia sasa aina fulani ya vita. Hapo awali vita vilikuwa vyepesi kwa sababu ilikuwa zaidi ni kutumia silaha, kisu au khanjari kwa semavyo, upanga, mshale, mkuki, na baadaye ikaja ikaendelea mpaka ikafikia kuna silaha ambazo watu wanaweza kuzitumia za kuumizana zaidi, kama vile mabomu ya siku za zamani yalikuweko na yameendelea mpaka sasa yamekuwa tofauti. Sasa katika kunini, wajuzi wa vita ambao wameandika, ukirudi kwenye magoogle na vitu kama hivyo utaelezewa, utajua kwamba kuna vita wanaita warfare. Sasa kwanza kabisa kuna ile ya kwanza kama kizazi cha kwanza wanaita first generation warfare, alafu wanaipandia inaenda second generation, third generation, fourth generation, fifth generation. Kama sijakosea labda wamefikia ya tano au ya sita. Sasa hizi zimekuwa ndio aina za mifumo ya watu kupigana. Zamani ilikuwa ni simple, si mchanganyiko na ni aina moja kwa mfano. Ikaja ikaendelea ikabadilisha ikapanda juu na kuendelea, mifumo ikaendelea mpaka ikawa ni mkusanyiko. Sasa vita vya juu sasa hivi wanavyosema vya daraja ya sasa ambayo ndio huwa inatumika ni vita ambavyo vita vya hybrid warfare. Hybrid warfare ni vita tarkibi, yani mkusanyiko wa combination ya vita tofauti tofauti. Sio silaha tu inatumika hii ya kawaida na ya kwa mfano ya bunduki, ya risasi, ya bomu na vitu kama hivyo. Kuna aina ya vitu kadhaa au aina ya njia, mbinu kadhaa ambazo ziko, ukizikusanya zote ndio zinaitwa hybrid. Sasa zote kwa pamoja zinatumika kwa wakati mmoja na kwa njia tofauti tofauti na kwa malengo tofauti tofauti katika vita. Na tukirudi katika kuchambua, tunakuta ya kwamba kwa sasa hivi pia vita ambavyo vinatumika baina ya Irani na nchi hizi mbili ni vita hivi ambavyo wanaviita vya hybrid. Sasa yule ambaye ana ujuzi pande zote, labda huenda ikawa labda atashinda upande mmoja, lakini katika upande wa pili akashindwa, akaangushwa, akawezwa, kwa sababu yawezekana kawa una silaha nzuri, lakini katika upande mwingine ukawa si mzuri, Ama ukawa hauna silaha nzuri, lakini kwa upande mwingine ukawa mzuri, kwa sababu hizi zote zinatumika na zikasaidia katika ushindi pia mwishowe. Sasa tukirudi baina ya nini ya Iran na Iraq na samahani na Amerika pamoja na Israeli, kumekuwa muda, sio ati kwamba vita vimeanza leo, vimekuwa vya muda mrefu toka wakati ambapo Imam Khomeini alipoweza kubadilisha nchi ya Irani na ikabadilika ikawa ni nchi ya Kiislamu, na hawakupendezwa na jambo hili ya kwamba Irani imebadilika, kwa sababu walikosa manufaa na faida zile walizokuwa wakipata. Kuna mafuta walikuwa wakipata na kuna gasi walikuwa wakipata na mengineyo ambayo walikuwa nayo, yani walikuwa wameitawala na ilikuwa chini ya utawala wao. Na hata yule mtawala ambaye alikuwa ambaye ni Shah, mfalme Ridha Shah, yeye alikuwa yeye ni kama puppet wasemavyo, ni mtumishi wao, nchi na mali yake na kila kitu ana nini, anawapatia kwa mikono miwili kila kitu anawapatia Waamerika, Waingereza na Israeli na nchi hizo zingine. Sasa ilikuwa ni vipi? Inabidi wao wanataka njia ya kuweza kurudi, na njia hii walitafuta kwanza, walitumia njia za kugonganisha baina ya nchi na kufanya vita ya niaba, yani wengine wanapigana kwa niaba yao bila wao kuingia, na wametumia hii njia kwa siku nyingi, kwa kutumia wengine, wao ndio wanapigana, wanampatia nini silaha. Kama vile sasa hivi pia kumekuwa na vita baina ya Russia na Ukraine. Unakuta Ukraine inapatiwa silaha ndiyo inayotumika kupigana na Russia ili kuiangusha, na inapatiwa kila kitu. Kwa njia nyingine wanakuwa wao wamekaa pembeni, lakini huyu ndio anaumia, watu wake ndio wanakufa na nini, na mwishowe bado watachukua mambo, mali na nini, manufaa yatarudi kwao baadaye, kwa sababu yeye hana silaha, anapewa na lazima alipie baadaye. Sasa kwa upande wa Irani walitumia Iraq wakagonganisha na Iran. Walifikiria kwamba kwa vita hivyo, kwa sababu Iran ndio imepata tu nini kubadilika na kupata mapinduzi, walikuwa bado hawajakaa vizuri na vita vikaanza. Walifikiria kwamba Irani itashindwa, lakini Irani kwa muda wa miaka 8 ikapigana na wakawa wamenyimwa, wamefanyiwa vikwazo, ikawa silaha hawapewi, ndege hawapewi, hakuna kitu kinachotoka nchi za nje, ili waweze kuwa dhaifu na wasijiweze, kama vile walivyofanya Imam Hussein katika vita vya Karbala. Aliwekewa vikwazo, akazingirwa na jeshi la Yazid, na ikawa maji pia akawekewa vikwazo, akawa hawezi kula, hawezi kunywa, hapati, na akawa vita kupigana na huku ana kiu. Sasa hii ni njia ambayo huwa inatumika. Sasa tukirudi kwa upande huu Iran, katika miaka mingi kumekuwa kunatumika aina kadhaa za vita. Miongoni mwa vita ambavyo tukirudi na ambavyo sasa hivi vinatumika sasa hivi katika wakati huu ni vita ambavyo tutaita, kwanza kabisa kuna vita ambavyo vinaitwa cognitive, katika ambavyo vita hivi ndani ya hybrid war, yani vita ambavyo ni mkusanyiko wa aina kadhaa. Miongoni mwako ni vita vya cognitive warfare, yani vita vya utambuzi, yani vita vya maarifa, kwa sababu lengo lilikuwa ni lengo la hili vita hivi huwa ni kulete kudhoofisha tegemeo kubwa, silaha kubwa ambayo inategemeo katika nchi hile ni jamii, ni watu, ni wananchi. Sasa wanapokuwa wamepigana na wananchi kwa njia hii, basi mtu anakuwa nchi au utawala ule unakuwa dhaifu na unakuwa hauna tegemeo na unakuwa hauna watu ambao wanaiamini. Yani ni kutaka kuharibu imani ya watu ambayo wako nayo kwa serikali na itikadi ambayo wako nayo thabiti ya kwamba serikali inafanya majukumu yake inatekeleza. Lakini inapoharibiwa itikadi hii na kukawa kuna utengano baina ya viongozi na wenye kuongozwa, basi utakuwa ile utawala utaanguka automatically. Yani ni kama mtu kulipua kwa ndani jengo litaanguka, litaporomoka tu lenyewe mara moja. Sasa watu hawa binadamu ambao ni wananchi ndio wanategemewa, wanapokuwa na imani na nchi yao na serikali na utawala, kwa njia hii wanabadilishwa fikra zao, na ndio ikaitwa vita vya cognitive, yani kwa la utambuzi, yani hawatambui tena kile walichokuwa wakitambua. Na hii utambuzi, kwa sababu kawaida ili mtu aweze kutekeleza kitu, kawaida tukirudi katika taratibu ya utendaji wa jambo, ili wewe utekeleze jambo nje, linategemea utashi wako. Na utashi yani will, irada, willpower yako inapokuwa dhaifu, basi kitendo kile kukitekeleza huwezi kukitekeleza. Na nyuma yake, ili uweze kuwa na utashi na irada na willpower, inabidi uwe na ujue maarifa. Sasa hivi kwa mfano, ndio niweze kueleza vizuri, ni kwamba wewe unapoenda kununua aina fulani ya chakula, kwa mfano kuna nyama choma, mwanzo kabisa kuna kitu ambacho unajua, yani kwamba umewahi kula nyama ile na unajua utamu wake na uzuri wake na faida zake labda kwa mwili na mambo kama hayo. Sasa kitu cha kwanza ni maarifa, utambuzi, cognition au kuwa na cognitive ndani yake, yani ukawa unatambua jambo hili ya kwamba hili lina faida fulani, jambo hili, au kama ni kitendo kuacha, unajua madhara yake. Ndio ukishaujua uzuri na ubaya wa kitu kile, utakuta baada ya kujua unakuwa na shauku, hamu ya nini ya kitu kile. Na ukipatwa na shauku au hamu, inafika ikiwa shauku yako, hamu yako ni ya juu zaidi, unapatwa na irada, utashi, will, unaamua ya kwamba ninataka kitu kile, ninataka kutekeleza au kufanya kitu kile. Hiyo ndio irada au nia unaipata, na au chini yake au zaidi yake unapata na maazimio. Ukishafikia uamuzi, unachukua uamuzi, unasema jambo hili nitatekeleza, ninaenda kununua hii nyama choma ambayo ninaitamani, ambayo iko kwenye duka fulani. Sasa unaamrisha viungo vyako viwe na harakati kwa kutembea na kwa kutoa pesa na hali kama hizo, unatekeleza jambo hilo. Sasa tukirudi, ukitaka kitendo hiki kisifanyike, mwanzo kuharibu harakati inabidi uende kwenye irada, yani utashi wa mtu. Kwa hivyo utashi ukiweza kubadilisha na asamahani, kwanza uanze na maarifa au utambuzi, na ukibadilisha utambuzi au fikra ambayo iko labda, kwa mfano mtu akiwekwa ndani ya fikra yake ya kwamba hizo nyama sio za ng'ombe, ni nyama za nini? Za mnyama ambaye hafai kuliwa, kwa mfano ni za paka au za mbwa, ndio zimetiwa pale, ndio zinauzwa. Wewe mwenyewe utachukizwa na jambo hilo na huwezi kutekeleza. Kwa hivyo ili kubadilisha matendo ya mtu, mtu anaingia kwenye marhala ya kwanza kabisa ya kubadilisha utambuzi, maarifa, cognitive ya mtu. Ukibadilisha haya mengine yote yataporomoka, na hivyo ndio vita ambavyo vinaitwa cognitive war, na malengo yake ni kuharibu irada ya mtu na kuharibu itikadi ya mtu na kuwabadilisha mambo ambayo unayaamini na unayakubali, na ukawa unasema ulikuwa na imani na mtu fulani, leo unaona amebadilika. Na ndio sababu unakuta kwa njia hii watu unakuta wanabadilika. Leo mtu ataamka akiwa mwema, kesho kunatengezwa jambo na nini shaka ndani yake, unakuta watu tena hawamtaki, wameharibu tayari sifa zake. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika katika vita hivi ni media. Media hutumika sana katika mambo hayo, hizi nini za wasila au njia za mawasiliano ambazo ni za nini, za jamii, social nini media au communication. Hizi zinatumika na matelevisheni na magazeti na nini, zinatumika katika mambo kama hayo kutengeza propaganda na kuharibu nini. Na wakati mwingine pia wanapotaka achaguliwe mtu katika nchi asiyefaa, wanamtengezea mambo na anakuwa ni yeye ni shujaa na mambo kama hayo, watu wanamkubali ni kana kwamba yeye ndio anafaa, lakini aliyechaguliwa ni mchafu kabisa, ni muovu kabisa. Na kinyume chake watu ambao ni wazuri pia wanapotokezea wanatengezewa propaganda na mambo kama hayo, na unakuta mtu amebadilika, amekuwa ni nini, hafai tena. Watu siku moja leo walikuwa wamempigia kura, kesho imebaki kura raundi ya pili, unakuta wanamkimbia, wanarudi kwa huyu mwingine, kutokana na hivyo vita ambavyo ni cognitive war. Sasa katika vita vya Iran ni jambo hili ambalo limetumika. Inshallah tukutane kwenye sehemu ya pili nyingine inayofuata ndio tuweze kuzungumza zaidi.